Hata hivyo, hilo silo ambalo nimewaitia. Nimewaita, nataka kuwaaga.
Sawa, alafu wewe utoke ukapange guest tena lodge kukae ulipie. Why does it make sense? Yeah, inaenda kutuchafua mama yangu. Sawa, kwa sisi tunakupenda, endelea kubaki hapa, tuendelee kuishi wote. Eh, sorry. Yes, hello? Eh?
Naam, wengi tumefuatilia movie ya Dunia, lakini pia Dunia bwana kwa sasa inakuelekea ni vile kila mmoja anasema yake, lakini pia tuliishia episode 125 kwenye YouTube. Baada ya hapo lilitoka tangazo rasmi la kwamba Dunia yote itakuwa inarushwa kwenye Dunia App.
Jamani, leo nimewaletea habari njema kwa wale wafuatiliaji wa Dunia na mashabiki zetu. Habari njema ni kwamba tumewaletea Dunia TV app. Hii itatusaidia kukua kwenye kazi zetu jamani. Kwa hiyo hii hatuwezi kufanikisha bila nyinyi mashabiki zetu, ndugu zetu, mkituunga mkono basi tunaweza tukafikia target. Cha kufanya, bonyeza hiyo link iliyoko hapo chini, itakupeleka moja kwa moja kwenda kudownload. Jamani, shilingi 3,000 tu unapata episode zote, yani unapata episode za mwezi mzima. Can you imagine guys? Sambaza upendo wa Dunia kwa 3,000.
Ambapo kule utakuwa unalipia shilingi 3,000 ndipo uweze kushuhudia season nzima au series nzima. Sasa ishu imekuwa imeendelea na mijadala imekuwa ikiendelea. Tumeona Baba Asma naye jana kaweza kuweka ujumbe mrefu akiongea kwa hisia kubwa vile ambavyo wanafanya kazi kwa ugumu, lakini pia amekuwa akigusia baadhi ya mastaa kibao kama Clam Vevo, lakini pia akagusia mastaa kibao kama Kicheche na wengine pia kwamba wanafanya kazi kubwa, lakini maslahi ni madogo sana. Hii pia imeenda kuibuka kwa watu wengi na kuweka komenti zao pale tofauti tofauti. Tumeshuhudia komenti za watu mbalimbali, wengi wanazungumzia yao. Moja ya komenti ambayo nimekuta ni ya wadau wakisema Baba Asma umeanza tamaa, lakini pia wengi wamesema Dunia bye bye, mwisho wetu wa kufuatilia, lakini bado wengi wamekuwa wakigusia season mbalimbali kwamba mbona zinafanya vizuri tu na tunaweza kwenda huko na kuzifuatilia. Wakasanua pale baadhi ya season ambazo zinafanya poa kama vile season ya Pressure ya Kechado, lakini pia akagusia Baba Joan ambayo binti yangu, lakini pia wengi wakagusia ya Last Chance pale Chinga Media. Sasa unakuja kuona tayari Dunia imeanza kuwamega au kuwagawa watu kwamba nyie piteni huku na nyie pia piteni huku. Tupe maoni yako, Dunia inaelekea wapi? Dunia ndo bye bye, utaendelea kuifuatilia, utalipia app au hutolipia? Lakini pia mimi kama Wakitaa TZ nikaingia zaidi zaidi kuchunguza kwenye Dunia app wanaenjoy kitu gani? E bwana, nimefika kule bado watu ni wanalalamika kwamba e bwana, tunalipa buku 3 lakini pia bado tunakatwa kwa maana ya hela ya bando. Yani unalipa buku 3 bado inabidi uwe na bando kama kawaida. Ishu ya bando haijaishia hapo, ishu ya bando ni inaendelea. Na kusanua kitu kimoja mwanangu, Dunia wewe unaiona wapi? Inaelekea kufa au ni baada ya washikaji kuona mbona tunapiga viewers milioni milioni, acha sasa tuvimbe, watufate watu, tukusanye, tukikusanya labda elfu tatu tatu mara milioni tunakuwa mabosile, au ni je, Dunia wameingia tamaa kama ambavyo komenti za wadau zinasema, au Dunia inasemaje? Lakini pia bwana, nilivyochungulia huku na huku, watu wanazidi kutililika na kusema yao mengi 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 sana. Mimi kama Wakitaa nikasema Sky kinyonge, na Sky Kizembe. Hebu tuweke komenti zetu hapa alafu tujue tuandamane kama vipi, Dunia irudi kwenye YouTube au tuwaachie Dunia TV kwenye TV yao kule kule wakaendelee kuenjoy. Bwana, mwitikio wa Dunia App sio wengi sana watu ambao wapo kule, ni watu wachache nilivyochungulia, lakini bado hata hao wachache maoni yao mengi ni wanalalamika sana. Kule kule kwenye Dunia hapo watu wanazidi kuaga kule kule, wamewaungia. Achana na vita ya YouTube, hapana, watu wameenda mpaka kule kule kwenye Dunia App na kuweza kusema sasa Dunia bye bye, Dunia final inaelekea ukingo. Je, huu unauona mwisho mzuri wa Dunia au unauona upande mzuri wa Dunia? Na je, hii Dunia alivyoeleza Baba Asma, kama ulimnukuu vyema kabisa, nadhani wengi watakuwa walielewa kwamba mwamba sasa YouTube hailipi, anataka aende kunakolipa zaidi kwenye Dunia App. Lakini pia aikumbukwe Baba Asma huyo huyo alikuja kutuaminisha kwamba kwa sasa YouTube inalipa kuliko mtandao wote ule, lakini Baba Asma huyo huyo amekuja tena ametugeuka kwamba malipo ya YouTube yako chini kidogo, na ndio maana sasa tumeamua tuondoke na tuelekee kwenye Dunia App. Je, mnatuaminisha kwamba kule Dunia hapo watakuwa wanaenjoy zaidi au ni vile tu kule watakuwa wanalipa zaidi na hizi buku tatu tatu ambazo wanachama watakuwa wanalipa ada? Lakini pia bado msakato au mchakato umekuwa ni mkubwa sana. Sisi kama Njombe Updates tutazidi kuwapakulia minyamanyama na kujua nini kinaendelea kwenye Dunia App na nini kinaendelea kuhusu hapa, na nakusihi usikae mbali, baki hapa hapa na Njombe Updates kuhakikisha unaenjoy kila kitu bwana. Mimi naitwa Kitaa TZ na usikae mbali na Njombe Updates.
Njombe Updates, habari mpya kiganjani mwako.